Habari, karibu tena katika YouTube chaneli yetu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, hakikisha unagusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Baada ya neno subscribe, utagusa alama ya kengele ili wa kwanza kuendelea kufuatilia mafundisho yetu. Alafu leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kucontour na kuhighlight, yani jinsi gani ya kuchonga sura kwa wale wasiojua kabisa. Yeah. Aha, kitu cha kwanza ambacho nimepaka ni primer. Primer inasaidia makeup inakaa muda mrefu, lakini pia nitakwenda kupaka foundation. Kwa siku ya leo nitatumia foundation nzuri ambayo unaweza ukaipata kwetu. Foundation hii utaipata kwa shilingi 25,000 tu. Yeah, kwa hiyo jinsi gani naenda kuchonga sura yangu, angalia kama ambavyo unaona nitasambaza foundation yangu usoni vizuri. Baada ya kusambaza foundation yangu, nitakwenda kuonyesha jinsi gani nitatengeneza sura yangu kwa siku hii ya leo. Vile vile endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia Farida Makeup Artist, unaweza kaingia Instagram kisha ukatufollow, lakini pia Facebook tunatumia Farida Othman. Vile vile tuna group letu la urembo linaitwa Jifunze Makeup na Malemba, unaweza ukaingia pale Facebook kisha ukajiunga nasi na ukaendelea kufuatilia na kufurahia yale mafundisho ambayo tunayatoa. Yeah. Lakini pia kwa wale ambao watahitaji vifaa hivi ambavyo natumia kwa siku hii ya leo kwa ajili ya kuchongea sura, kwa mfano ni unahitaji kwa ajili ya sura yako tu, vifaa vyote utavipata kwa shilingi 200,000 tu. Vifaa hivi ni vizuri na vitakupa muonekano mzuri kama ambavyo unaona katika video hii ya siku hii ya leo. Kwa hiyo kwa wale ambao watahitaji vifaa mkoani tunatuma, Dar es Salaam tupo Tegeta Tanzania, unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0657 292650. Vifaa hivi ni original kabisa na haviwezi kukutoa mapele, mapunye wala harara. Lakini pia nizidi kusisitiza kwamba unaposambaza foundation, sambaza foundation vizuri kabisa. Mbali na hapo, leo nimetumia Super Stay Foundation. Zipo, unaweza ukaipata kama utahitaji foundation tupu, inakufanya unakuwa smooth kama ambavyo unaona katika video, utaipata kwa shilingi 25,000 tu. Mbali na hapo, endelea kuwa nasi na nikwambie kwamba tuna darasa letu la urembo ambao utajifunza makeup na malemba. Ada ni shilingi 50,000 tu kwa muda wa wiki 3. Vile vile kwa wale ambao watahitaji full course utaipata kwa shilingi 300,000 ambao utajifunza makeup, malemba, kusuka na kupamba maharusi, vile vile kubana nywele kwa maharusi. Kwa hiyo baada ya kusambaza foundation yetu kama hivi ambavyo unaona kwa siku ya leo, tutakwenda kucontour na kuhighlight, yani kuchonga sura. Sura hii tutaichonga kwa kutumia concealer. Yeah. Blend your foundation. Sambaza foundation yako vizuri. Foundation ndo msingi, foundation ndo kila kitu. Kwa hiyo unapokosea katika foundation, hata makeup yako haiwezi ikakaa vizuri. Kwa hiyo unapofanya makeup sana sana zingatia katika foundation. Unapokuwa na foundation nzuri, hata muonekano wako utakuwa mzuri. Kwa mfano foundation hii nilotumia mimi kwa siku ya leo, mtu anaweza akatoka asipake hata poda. Kwa hiyo tuka contour na highlight, tutatumia Ashes concealer ambayo tutapaka concealer nyeupe katika sehemu za mashavu yake kama ambavyo nitakuonyesha. Tutapaka kwa system ya V shape, yani umbo la V. Yeah. Kwa hiyo nitapaka kama hivi ambavyo unaona, ndio sehemu ambazo nina highlight. Nina highlight na kwenye mashavu yangu kama hivi ambavyo unaona. Lakini pia nitakuja nita highlight na upande huu mwingine vile vile, bila kusahau katika mshipi wa pua yangu kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo nitafanya kama hivi ambavyo unaona. Baada ya hapo nitai blend, yani nitaisambaza concealer yangu vizuri. Nitaisambaza concealer yangu vizuri kama hivi ambavyo nitakuonyesha. Sambaza vizuri zaidi.
Nitasambaza sehemu zote ambazo nimepaka concealer. Kwa hiyo baada hapo nitakwenda kupaka poda uso mzima. Kwa baada ya poda tutapaka banana powder zile sehemu tume highlight ili kuifanya sura yetu izidi kuwa, ili izidi kuchongoka vizuri. Kwa baada hapo nitakwenda kupaka highlighter, baadaye nitakwenda kupaka lipstick.
Baada hapo tutakwenda kupaka lipstick yetu. Nitapaka na nyingine upande wa katikati, lipstick ya pink nitapaka lip shine kwanza. Sambaza lipstick yangu vizuri. Kwa baada hapo nitasambaza poda yangu. Ile poda nitaisambaza vizuri, ile ambayo nilipaka banana powder. Kama ambavyo unaona sura imeonekana imekuwa very smooth na nzuri na imependeza. Yeah, huu ndo ambao utakuwa muonekano wetu wa mwisho. Lakini kabla sijaonyesha muonekano wa mwisho ni kwamba nitakwenda kupaka highlighter usoni. Baada ya highlighter nitakwenda kupulizia finishing spray ili kufanya uso wangu au makeup yangu iweze kukaa kwa muda mrefu zaidi. I hope umeenjoy the video, lakini niseme asante kwa wewe ambaye unaendelea kuwa nasi na kutufuatilia kupitia ukurasa huu wa YouTube. Kama ambapo unahitaji kitu kujifunza, hakikisha unaweka katika sehemu ya comment hapo chini, nasi tutakwenda kukufundisha vilivyo vizuri zaidi. Yeah, niseme asante na tukutane wakati mwingine. Hiyo ninayopaka ni highlighter ili kuyapa mashavu yangu mng'ao mzuri zaidi. Yes, this is so sweet. I hope umeenjoy the video. Niseme asante na tukutane wakati mwingine tena. Lakini pia kama kuna ambacho unahitaji kujifunza zaidi kupitia YouTube channel yetu, make sure una like na unaweka comment yako katika sehemu ya comment hapo chini. Bye bye, we love you guys.